Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu, Jumapili iliyopita nilikuja hapa, nina hali ngumu sana. Ninakuja mguu unaumwa, sioni, macho yananiuma. Nilifika hapa mbele ya kanisa nikapatiwa nafasi, nikaombewa, na mpaka sasa hivi hali yangu iko vizuri na ninatembea vizuri tu. Na pia nilikuwa naomba nithibitishe mbele ya kanisa, mimi mwenyewe hapa ninaamini nimeshaokoka. Kwa mambo mengine ambayo nilikuwa nayafanya, Mungu azidi kunisaidia ili nisiendelee kuyafanya tena. Ambayo nilikuwa nayafanya mambo sio yalikuwa stahiki kwa binadamu. Nilikuwa nafanya matukio menyewe yalikuwa ni ya uhalifu. Nilikuwa nafukuzia magari, napanda juu ya magari, nashusha mizigo. Hiyo mizigo ni mizigo mbalimbali, sukari, ngano, na kama wamo humu wahusika, naombeni mnisamehe kwa hayo. Na pia kwa ajili ya hayo yote nilikuwa nayafanya kwa sababu matumizi ambayo nilikuwa natumia yalikuwa sio sahihi hata kiserikali pia. Matumizi menyewe ambayo nilikuwa natumia madawa ambayo ni ya kulevya aina ya unga.
Teja maana yake.
Ndiyo. Na pia toka hiyo Jumapili namshukuru Mungu, nimekuja kuombewa hapa, sijapata maumivu tena ya kuhusiana na hayo madawa,
Wala hata kiu ya madawa haipo.
haipo kabisa.
Amina.
Nataka niwathibitishie kiasi kwamba katika matumizi ya hayo madawa tulikuwa tunatumia aina ya kigae kuyatengeneza pia na kuanza kuyavuta. Mchungaji, ninaomba nikuthibitishie mbele ya kanisa.
Haya, kigae kikoje?
Hiki hapa.
Kwa hiki kigae ndio kina madawa ya kulevya. Unasagaje?
Yaani unawasha mshumaa, unakichemsha. Na utakapokichemsha kinakuwa cha moto. Baada ya pale unaanza kusagia hiki.
Hii ndio zana ya kutengeneza madawa ya kulevya.
Baada ya kumaliza kusagia hiki, kuna wembe unaanza kukwangua, kukwangua, kukusanya.
Hii kigae.
Baada ya pale ndio unaanza kuvuta
Kwa hiyo humu kuna madawa ya kulevya kwenye vigae.
kwenye huu gae. Toka hiyo Jumapili niliuhifadhi ili nije nithibitishe mbele ya kanisa kiasi kwamba mimi nimeacha na Mungu azidi kunisaidia. Na katika tungo tuko watatu. Wa kwanza ni mimi, wa pili ni Roda, wa tatu ni Janet ambaye alikuwa ananisihi kuja kusali katika dhehebu hili. Kama yupo naomba tuje tushikane mkono, Janet Elisha. Alafu kama hayupo basi Mungu amsaidie sana.
Atamsaidia, nafikiri ametoka kidogo.
La mwisho nilikuwa naomba mchungaji, baada ya kuondoka hapa tuweze kuonana. Kuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe ili mkono wako uzidi kunishika vizuri. Na kisha kwa wapendwa, mimi hapa nilipo mitaani sipendeki na mtu au sipendwi na watu kwa mambo ambayo nilikuwa nayafanya sio sahihi. Sasa basi, nikitaka au waumini wenzangu watu ili waweze kunishangaa na mimi nitawaita vijana wenzangu bana, au Swala ya acheni, twendeni huko kanisani, na ndio nitakachopigania huko. Acheni hao maswala ya kuvuta unga, ya kukurupua cha mtu, unafanya hivi. Mimi ninachokitaka nianze kupambana na biashara barabarani, kila mtu anione nakimbizana na maisha. Bila shaka nilikuwa naomba tu msaada kwenu kwa kuweza kunichangia ili na mimi nionekane barabarani napambana na maisha ya kiubinadamu. Mwenye nacho aweze kunisaidia ili niuze ndizi, karanga, chochote kile mchungaji atakachonipendelea. Mwenye nacho atamwona mchungaji mbele ya kanisa ili muweze kunisaidia. Asanteni sana. Ndo hayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom, shalom. Yaani huwa nina furaha nashindwa sijui nisemeje. Mungu alikonitoa ni mbali sana sana. Kwa nini nasema Mungu amenitoa mbali? Tulikuwa kwenye madhehebu yetu. Haya. Lakini nimekuja kutokea kuokoka. Nilitoa shuhuda fupi kipindi cha nyuma. Mimi mpaka kumtafuta Yesu aliye hai, nilianzia kuumwa macho. Niliumwa macho sana sana mpaka nilikuwa kama tukio fulani hata mtaani ninapoishi. Macho yaliacha kuona, yalianzia kuwa yanawasha yanawasha na yasugua mpaka yaliota nyama yakafunika. Kitu kilichotokea kwenye familia, mjomba wangu akatokea akaniambiaje, wewe hii inakusumbua ni mizimu, inakukusaidia, siwezi nikakupa hela ya hospitali isipokuwa labda nikupe hela ya kwa waganga. Nikamwambia mimi bora usinipe hela ya hospitali, lakini najua nitapona. Nikazani kama matani, niliumia sana, niliumia sana. Nimekaa kwa shida, macho yalikuwa yanaona kama ukungu, baadaye nilikosa kuona kabisa. Nikawa yani macho yanatoa tu machozi, nyama zilishafunika. Inafikia kipindi yani kama mwezi ukianza unaona kwa mbali. Ikatokea siku moja nikasemaje, labda niende nikatake msaada kwa dada yangu, kwa binamu yangu yuko hapo Kagongo. Nikaenda, nimelala kule, ila isipokuwa usiku nilionyeshwa kanisa. Kila siku nasema mimi nilianza kuokoka wakati natafuta Elibeseli. Nilitekwa njiani nikaambiwa Elibeseli iko mahali fulani. Sasa nikawa najiuliza, nimesali pale, niliacha. Nikakaa tu tena nyumbani naumia hivyo hivyo. Najiuliza Elibeseli mbona majibu yake sio sahihi? Nilikaa naitafuta, najiuliza, Mungu naomba unionyeshe Elibeseli ni nini, na Elibeseli nayo ni kanisa kubwa. Sikupata jibu. Macho yanaendelea, kulikuwa na kongamano, bado kanisa liko kule. Nilitoka kanisani, wifi yangu alikuwa anaabudu hapa. Ila mimi kwa kuwa nilionyeshwa Elibeseli, nilitafuta kanisa linaloitwa Elibeseli. Kuna banda fulani lilikuwa pale, kwa linaitwa hilo jina, ndio maana niliingia pale. Nilisali ila tena nikaahirisha, nikakaa. Siku ya kongamano siku moja mchana ilikuwa, sababu redio nilikuwa nasikiliza. Nikaja mahali hapo nikaombewa. Nimeombewa, msaada wote hamna, ila macho nyama ziko vile vile. Niliguswa ndani ya mhubiri alipokuwa anasema, nilishangaa. Mimi niko naishi Mongolo, kulikuwa na mgogoro wa barabara, kulikuwa na liwazi fulani hivi. Mkurugenzi akawa ameitwa, viongozi wameitwa, mwenye eneo hataki kupitishwa barabara. Barabara siku hiyo wanakuja kuitisha kupitisha barabara. Mkurugenzi akaniita akaniambia, mama, shida ni nini haya macho? Nikamwambia macho hayaoni, sina msaada. Akaitwa mtendaji wa kata akaulizwa, huyu mama mnatembelea watu wenu? Nikasema nilishaonana na mwenyekiti lakini sijaonana na huyu baba.
Kipindi hicho yuko Mizuko pale Ngongoro. Nikaambiwa kwamba naomba msaidieni huyu mama. Nilienda nikapigwa teke kesho yake, nikaambiwa kwamba mama, wewe ndio umeenda kuongea na mkurugenzi, unavuka kama hujaongea naye ili sisi tupondwe mbele za watu. Niliumia sana kwa sababu alisema wasipokusaidia naomba uje halmashauri. Nilienda yule mbaba akaniambia njoo juma ngapi, njoo Jumatano. Ilibidi tena nije Alhamisi hapo kanisani nikaombewa. Nilipoombewa macho yakawa naona mtu kwa mbali kama ukungu. Kitu kilichofuata, mkurugenzi akaniambia kwamba haya macho naomba uende hospitali. Nikateuliwa na mama mmoja hivi, ustawi wa jamii kwa hapo. Nikaambiwa niende Bugando au Kolandoto kukatiwa yale macho. Tumefika wakabishana wao government. Akatokea mmoja, dokta mmoja yuko hapo wa upasuaji, akasema naomba niyapime haya macho. Kayapima macho, ilibidi nipate tiba hapo hapo, yalichanwa macho, zikatolewa nyama, ili jicho moja ndo lilishonwa nyuzi moja. Nikaambiwa mama, rudi nyumbani, kakae siku 7 uje. Zikapita wiki 2, wiki ya tatu ilipofuata nikaja tena hapa nikaombewa. Jamani wapendwa, toka nilipoombewa mpaka dakika hii naona, na nyumbani nilipoenda wananishangaa. Mjomba wangu anafika hapa kama ni mfanya biashara mkubwa, akanyagi nyumbani kwangu, na mama yangu mdogo alikuwa anasali mahali hapo, na alianzia kuombewa mtoto wake, na walikuwa kitu kimoja sijui na mjomba sielewi. Nilipokanyaga mahali hapa, alichaacha kusali hapa na muda mrefu asali tena mahali hapa, ila macho yanaona. Wamama tunaomba kutumika. Unajua, unapoweka nadhiri kwamba mimi nikishapona au mimi nikishafanywa hiki nitafanya hiki, tunaomba tukifanye. Naona kanisa wanatuona kama hao wamama au wakoje. Vijana wana nguvu za kufanya kazi ya Mungu, isipokuwa mafunuo. Jamani, Mungu anapokutendea hata kama huna ya kumtolea sadaka, jitoe basi kwa mwili wako ufanye kazi. Mimi namshukuru Mungu sana, nasema nitatumika kadiri ya uwezo atakaponiongoza, kwa sababu amenitoa mbali. Familia ilikuwa imenitenga kwa ajili ya macho, yaani kama sio Mungu labda ningekuwa nimeshakufa. Afya yangu ilikuwa mbaya sana. Yaani kuna picha zingine ukionyeshwa unasema kwamba huyu mtu labda sio macho tu, labda ana maradhi mengine. Lakini Mungu aliponiponya amenipa afya, nitatumika kadiri ya uwezo Mungu alivyonijalia. Asanteni kanisa, wamama tujitoe, vijana tujitoe kazi ya Mungu.
Mwana wa Mungu, tumshukuru sana. Ukiwa hai unashukuru sana, hata ukiwa leo unaumwa, kesho unaumwa, huu mzima unashukuru tu. Mimi nilipo hapa na mnanifahamu jinsi nilivyo kwa kipindi fulani nilikuwa mgonjwa. Sasa nilipokuwa mgonjwa, kuna kaka yangu naye akaja kuniona, ili hali niliyokuwa nayo akaona kwamba huyu ameisha. Baadaye Mungu amenitia nguvu, nikainuka, nikajua kwamba nielekee nyumbani nilikotoka. Nilipofika huko, kumbe alipotoka kwangu akakimbia mpaka nyumbani, akatangaza kwamba huko mashamba yote ni mali yangu. Basi kidogo tu wiki hiyo nikaingia. Nilipoingia akawa nashangaa. Nilipokuwa naanza kupiga mahesabu ya shamba, nikatafuta wateja. Huko ameshatangaza ni mali yake. Nikasema hakuna, hujatangaza. Nikaenda kwa kitongoji na mwenyewe amefikishiwa ujumbe, hana mashamba. Nikaona bado. Mwisho nikaongea, nikaingia serikalini kwenye ofisi ya bibi shamba, nikamwelezea, kapelekewa samasi, akaja na wajumbe tukakaa. Basi mwisho akaanza kudodoswa, hivi wewe uzao wenu wewe tu au tueleze ni nini kinachohusu na huyu mama, kila akija ni tatizo. Bwana Yesu, kwa ajili ya mapungufu mimi ninavyoona kwa kweli, niseme ukweli, baba alitenganisha yote mashamba, huyu anayo. Kwa nini sasa wako namsumbua? Ondoka sasa, umwandikie sasa hivi tunaona, umwandikie kibali cha kuonyesha kwamba ana mashamba. Akawa ananung'unika tu, akaondoka. Namwambia yeye ana mapungufu fulani.
Ijapo nilikuwa mimi mzima na familia yangu, alikuwa anakuja ugeni, anakula naondoka. Kwa leo hii amesahau kila kitu. Yeye Mungu kwa kuwa anazungumza, anamwangalia, jibu atalipata. Tukaondoka, nikaanza kutafuta wateja, kila alipopita manunguniko manunguniko, nikazungumza na Mungu, kwa nini hili linang'ang'ana? Nikaenda ni umbali mlimani, nikampata bibi mmoja. Sikuchelewa, nikapata hiyo hela. Nilipoipata hiyo hela, msongamano wa mawazo ya ndugu wakawa na wao wana Yesu ametenda na ametimiza, nikapata ile haki.
Mungu akanipa nguvu kama huo mwaka tuliokuwa tunautegemea tarehe 1, nikasema mimi sitakaa hapa nyumbani, na ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kuhudhuria ibada ya mkesha. Nilitembea na mguu mpaka hapa. Tena hapo katikati mvua ilinyesha nyesha, lakini nilisema Mungu, hata nilowane, lakini nitakuja ukushukuru na ukutukuza. Nilifika hapa, tukaanza ibada, tukaabudu, tukashukuru. Ikafika sasa hatua ya shukurani pamoja na kuwasha mishumaa. Wakaleta shukurani zao wapendwa wanafunzi wa Yesu. Mimi nikamwambia Mungu, shukurani yangu iko moyoni mwangu. Nimekuja ukushukuru na ukutukuza kwa kuwa huu mwaka nimeumaliza nikiwa mzima, kwa sababu miaka iliyoisha nyuma, siku zilizoisha, nilikuwa na matatizo makubwa, lakini umenivusha ukaniokoa. Nikose ukushukuru kwa sababu sina pesa. Wakawasha mishumaa, nikamwambia Mungu, mimi mshumaa wangu uko moyoni mwangu, ndio utakao moyoni mwangu, ndio uangaze, ndio uniongoze mpaka nifike kufuata matendo yako na kukubali kwamba wewe ni Mungu. Kuna mama mmoja aliniuliza, bibi, una mshumaa? Nikamwambia kwamba sikumwambia kwamba sina. Akasema kwamba kwa nini usiwashe mshumaa? Mimi nikanyamaza. Wakawasha mshumaa yao, tukamaliza ibada. Sasa je, usiku wa saa 6 na dakika ilikuwa kama 8 hivi, utakwenda na nini huko Majengo? Kasema Mungu uliyenileta utanirudisha. Nikajaribu kuwatafuta wa Majengo, naona walikuwa wao wameisha jiandaa na usafiri. Nikasema wewe mtu akikamata nani shati wewe mwachi. Nikatangulia mbele. Nilipofika kule mbele katikati huko tunaongozana na watu wa mwongozo na wapi, alafu wanatembea mwendo kasi. Mimi kama mnavyoniona mwendo kasi nitauweza. Lakini baadaye kuna binti mmoja alitoka nyuma yangu akaniambiaje, kumbe na wewe bibi umekuja? Nikasema kumbe tutaongozana na mimi waka kwako na kujua tunapita naelekea mbele. Nikasema Mungu asante. Tuliongoza mpaka kule nyumbani. Haya, asubuhi nikamshukuru Mungu tena, mimi nikajifanya mjasiri, nikamshindikiza yule binti. Nikarudi nyumbani salama asubuhi. Jamani, hata simu nilikuwa naiangalia mara mbili mara tatu, jamani, hakuna mtu wa kunikumbuka. Anayenipigia ananipa mwaka mpya, na mimi sina tabia ya kuombaomba. Ilipofika saa 7, watu wa Mungu, mimi nilichokiona kwenye simu nakijua mimi. Alafu pili, ilipofika saa 10, saa 9, saa 10, watu walimiminika kwangu wa kutoka tena mbali, wanasema mama, tumekuja kula mwaka na wewe. Nilinama nikashukuru Mungu, mpaka sasa hivi bado namshukuru, na Mungu ameniongezea mwaka katika miaka yangu. Asante Yesu, nakushukuru mno. Hii ndio shukrani yangu ambayo namtolea Baba Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Maana ndiyo pato niliyoipata mwaka huu ulipoanza mwaka 2021. Naomba Bwana Yesu aipokee kama ilivyo.
Mimi nashukuru sana Mungu, yaani wanaona papa hapa, nashukuru sana kwa mtoto wangu Hakimu anakuja hapa, unamsafisha, yaani mtoto wangu wewe mwana Mungu, yaani baba yangu, nashukuru sana mimi baba, yaani nashukuru sana na kwa watoto wangu,
Amina. Haleluya. Amina. Sasa nitafsiri. Subiri sasa. Mtoto wake alikuwa mvuta bangi, ikawa kichaa, amekuja kupona hapa, ndiye anashukuru kutoka Nyaruyeye Geita, si ndio? Amepona eti?
yaani
Amina mama.
nashukuru sana wewe, nakushukuru sana ndugu yangu, naletea na huku kanisa yangu huku Nyaruyeye, nashukuru sana baba yangu wewe.
Amina. Haya. Na kanisa lako tutalileta. Amina. Amina. Haya, basi.
Mama basi, ama nashukuru na Mungu ya kunifikisha hapa mpaka sasa na watoto wangu wamekuwa ni Kahama, yaani nakufanya, yaani nashukuru sana wewe Bwana Mungu ni wewe.
Bado nataka kuongea. Kufa. Amina watu. Amina. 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 Safi kabisa. Namcheka, anajua Kiswahili kuliko mama yako bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Yesu. Kwa jina langu naitwa Agnes Lukaga. Nimetokea Nyakanazi katika kanisa la Church of God Nyamisebei kwa mchungaji Nicholas Karibini.
Acha kabisa.
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunitoa nilikokuwa nimepelekwa. Ninamshukuru Mungu.
Ulikuwa umepelekwa wapi?
Yaani nilikuwa kama, yani nilikuwa natembea hapa nilipokuwa, nilikuwa natembea sina akili kabisa kichwani mwangu, nilikuwa najitembelea tu kama ni mwili tu iliyochukuliwa. Ninamshukuru Mungu kwa kufika mbele ya madhabahu hii nikakombolewa.
Kwa hiyo wewe unasali Church of God, umekuja kukombolewa hapa.
Nasali Church of God. Yaani nilisikia tu kama kwenye ndoto ninaambiwa kwamba nenda Masumbwe kuna huduma ya kuombea. Tena nikasikia kuna huduma Kahama ya kuombea ya uponyaji. Nikaja hapa Kahama kweli nikaikuta hii huduma, nikawa naulizia tu mtaani. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyonitendea. Nilikuwa na magonjwa mengi, yaani magonjwa yalikuwa ya kubadilishana. Watoto wangu na wenyewe walikuwa na magonjwa, yaani familia nzima tulikuwa na magonjwa mengi, kila mtoto alikuwa na magonjwa na mimi mama yao. Wakati mwingine mnashikwa magonjwa kabisa wote nyumbani, watoto wanalala na mama amelala. Ninamshukuru Mungu kwa kukombolewa katika madhabahu hii.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Nilikuwa na magonjwa, nilikuwa nasumbuliwa na kifua, meno, tumbo, mgongo. Yaani namshukuru Mungu, yaani magonjwa yalikuwa yanabadilishana
Na kutembea tu, na kutembea hata hujui unakoenda.
na mkono ulikuwa umekoswa nguvu. Ninamshukuru Mungu kwa yote niliyopokea hapa.
Sawa. Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa jinsi anavyoendelea kunikomboa. Sasa hivi nilikuwa nahangaika, nilikuwa natembea na vidonge, lakini sasa hivi sitembei na vidonge. Tangia mwezi wa 9 nilifika ndani ya madhabahu hii. Nilipofika tu ndani ya madhabahu hii nikasikia kichefuchefu kutaka kutapika. Nikawa nahisi ni nini? Nilikuwa mzima kabisa, tena nimefika hapa nikataka kutapika. Ninamshukuru Mungu. Nilipotaka tu kutapika tena nikasikia kubana kwenda kujisaidia. Ninamshukuru Mungu. Baba aliposema kwamba wageni wapite mbele, kweli nilipita mbele, niliombewa nikatapika. Kweli kulikuwa na vitu sijui ndani mwangu vilitoka, na sasa hivi ninamshukuru Mungu, niko mzima. Sasa hivi nikiugua ninaanza kuomba mimi mwenyewe ninapona. Hata watoto wangu wakiugua ninawaombea mimi mwenyewe
Furaha kubwa sana wana Mungu, watoto wa Mungu. Furaha yangu, mjukuu wangu hapa alileta siku ya Ijumaa kuja kuombea, alikuwa na tatizo watoto wakuwa wasemi unaweza kumpuni tu huyu anauma hiki. Alikuwa anauma miguu yake ilikuwa na vidonda kidogo. Baada ya kuombewa akarudi nyumbani. Kuamkia jana ilikuwa Jumamosi, nilikuwa na mimi nimeondoka kurudi, nikaambiwa huyu babu yako bado miguu anajikongoja tena leo kutembea. Nikasikitika, nikasema wewe shetani, kwa nini wewe huyu mtoto unamtesa hana hatia? Wewe kesho tunakusafirisha mpaka mbali na hutaweza kukaa kwa mtoto huyu. Basi kumekucha kweli, asubuhi babu huyu akaamka. Baada ya kuamka tukasalimiana na huyu mwinga wangu, nikauliza na babu huyo yupo nje anatembea. Nikafurahi sana, nikaona kwamba shetani amekwenda zake, amesafiri mbali kusikojulikana. Wana wa Mungu, tusikae na magonjwa. Ukilipata gonjwa njoo hapa kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho na utakombolewa, magonjwa yote yataisha. Ni sawa na mwanamke aliyekaa muda wa miaka 12 akitokwa damu, lakini baada ya kwenda kwa Yesu kuligusa vazi lake, huyo mwanamke damu ilikauka. Na nyinyi wanawake mnajua ukitokwa damu, mnajua hiyo shule. Mimi kwa kuwa ni mwanaume sifahamu. Kwa kweli mfadhaiko huo nyinyi mnaufahamu, mimi sitaujua. Kwa hiyo sina mengi sana, mimi nashukuru babu yangu huyu mjukuu wangu sasa hivi anaanza michezo yake, anatembea. Ndio furaha yangu, na mimi nasema hivi, nyinyi nipo babu yenu. Kwa hiyo ni shukrani sana mtu wa Mungu, kwa kweli hapo umekuja Kahama, mengi unatufanyia mazuri, na kwa kweli Mungu akulinde sana. Shukrani yako nitaileta hivi karibuni.
Yangu ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kwa majina naitwa Festo Ndoyela. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Mwaka 2020 mwishoni ulikuwa ni mwaka wa kushangaza kwangu, kwa sababu ilikuwa tarehe 23, ghafla tu nikawa niko hoi, naumwa sana, lakini nikajaribu kufanya vipimo hospitalini, nikaambiwa siumwi chochote. Sasa nikawa nashangaa, mimi mwili wangu unauma kweli, lakini naambiwa siumwi. Basi lakini nikawa na safari ya kwenda Dodoma. Njiani nilisafiri kwa shida sana, nilitapika kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho nafika. Nimefika niko hoi sana, lakini nikienda hospitali naambiwa siumwi. Nikawa nashangaa, yaani ukawa ni mwaka wa kushangaza kweli. Lakini namshukuru Mungu sana, hata leo nimesimama hapa ni mzima kabisa. Nilifanya maombi pia nilimshirikisha na mtu wa Mungu, nilimtumia ujumbe, maana hata pia mke wangu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo nikamtumia ujumbe kwamba mke wangu anaumwa. Lakini namshukuru Mungu mpaka saa hii anaendelea vizuri, yuko salama na familia yangu iko salama. Japokuwa siku kama sita zimepita, familia nzima tulikuwa tunaumwa. Yaani wote tulikuwa tunaumwa, hakuna hata mtu ambaye anaweza kumpikia mwenzake chakula. Lakini yaani namshukuru Mungu sana, mpaka leo hii wote tuko salama na tumetiwa nguvu kama mwaka ulivyowatiwa nguvu.
Amina. Haleluya.
Kuna siku kuna mtu alikuwa anamuuguza Bugando babake mkubwa, akaniambia hivi nikamwombee yule baba, japo aliniambia, lakini akaniambia hivi, yani sidhani lakini kama atapona, maana anapumulia mipira.
Nikasema Mungu anatenda zaidi ya kutenda. Nikaja hapa muda tunaabudu, nikaanza kutaja jina la yule baba, nikamsihi sana Mungu. Mungu nikamuomba kabisa na alipona yule baba. Yule mtu alishangaa sana. Nikamwambia kabisa na yeye aje aokoke, na akakubali kuja kuokoka. Tena namshukuru Mungu, kuna mtaa naoishi kuna walevi sana. Nikawa nasikia wanaongea kwamba wanamuongelea mtu wa Mungu, ila wanamuitaga jamaa. Wakawa wanasema yule jamaa kweli ni Mungu tu alimleta. Maana pale Shunu kila siku walikuwa wanazika, yani misiba ilikuwa haikomi, ila tangu afike yani kuzikazika vimeisha kabisa. Nikasema mimi nitaenda kushuhudia, ila nilimuita mtu mmoja ili nipate uhakika. Nikamuuliza, ulikuwa unasemaje eti pale Shunu walikuwa wanapenda kuzika? Akasema we, tena pale kuna watu wanaogopa kutoa ushuhuda kwa kuogopa eti watalogwa. Ila nikasema mimi nitaenda nifikishe huo ujumbe. Watu wao sio wanaogopa kutoa ushuhuda wakati wameokoka. Mchawi hakuwezi ukishaokoka. Na pia na ushuhuda, nilipokuwa naishi nimepanga, mwenye nyumba yule alikuwa mchawi na alikuwa anasumbuliwa sana na miguu. Akawa ananiambia, wewe unatokea Kigoma, huwezi ukanielekeza tu dawa huko? Nikamwambia hivi, mimi cha kukuelekeza ni Yesu tu ndo anaweza, nikupeleke kanisani. Akaniambia, wewe unaendaga kwa yule baba eti Muhammad. Hamna, yule anatoboa siri sana. Nishakawahi kupelekwa bado hapo kule. Alinitobolea siri zangu, alisema siwezi nikarudi. Nikamwambia hautopona sasa kama unaogopa hivyo. Ila akawa anakuja kuniwangia, mimi nikawa nampiga kwa maombi. Akaenda kunishtaki kwa watoto wake, kwa sababu yeye amezeeka, anasema eti mimi namuonea. Akawa nawaambia hivi, huyu mpangaji huyu dada huwa ananisumbua sana, nikienda ananichapa na fimbo. Wale watoto wakaniita, watoto wake wakubwa tu wakaniambia hivi, wewe unajivunia nini unamsumbua mama yetu? Nikasema nyie muone tu mama yenu aache na huo uchawi aokoke. Wakanitukana kweli, nikamwambia hivi, na ataendelea kukoma sana, mimi nitaendelea kuomba. Wakaandaa eti mashehe, wakachinja chinja mavitu vyao eti wanikomoe mimi. Ila nikapata mtu wa kunibia siri, akaniambia baadaye hapo utakuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Ezra J. Edward. Napenda kumshukuru Mungu kwa huu mwaka uliopita. Namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makubwa na matendo yake makuu. Na namshukuru Mungu kwa kuweza kunileta katika madhabahu hii. Yawezekana kulikuwa na kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa 2016 mwishoni, lakini kulikuwa na vitu ambavyo nilikuwa ninaviweza, lakini nikawa nimeachana navyo. Kuna somo mtu wa Mungu alifundisha kufufua vipawa na karama. Namshukuru sana Mungu, siku hiyo somo hilo lilikuwa kwa ajili yangu. Nilikuwa na kipawa ambacho ni cha kuzaliwa, sio cha kujifunza. Sikuenda shule wala sikuenda wapi. Ni kitu ambacho nilizaliwa nacho kabisa. Nimekianza nikiwa nipo mdogo, nikiwa shule ya msingi, nikamaliza nikaingia sekondari. Kila sherehe iliyokuwa inafanyika shuleni nilikuwa ni MC wa shule. Kwa hiyo nikawa nimeachana nayo kabisa, nikaachana nayo. Siku ile mtu wa Mungu anafundisha somo la vipawa na karama. Siku hiyo aliomba, alivyoomba nikasema na mimi vipawa vilivyokuwa vimefichika kuanzia leo vifufuke tena. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, nikawa kwa Kahama hii sijatoa na mimi kitu nilichonacho kidogo, bado najifunza vitu vingi, lakini namshukuru Mungu sasa hivi mpaka muda huu ni MC ambaye naweza kwenda kwenye sherehe yoyote Aina yeyote, na nikasimama nikafanya vizuri. Namshukuru sana Mungu na namshukuru mtu wa Mungu. Nadhani kipindi nakuja hapa walioniona wanafahamu. Kwa namshukuru Mungu.
Ulikuwa mwepesi mwepesi.
Namshukuru Mungu sana sana.
Sasa hivi una mke, una mtoto, umenenepa na kitambi kiko.
Amen. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya Ukombozi Band. Mwaka uliopita tulikuwa tuna safari nyingi sana kwa ajili ya kufanya kazi tuliyoitiwa. Tumezunguka sehemu mbalimbali. Namshukuru Mungu amekuwa akionekana, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunachukua kitu ambacho kinatoka madhabahuni. Tunamshukuru mtu wa Mungu kwa sababu tunavyokuwa tumeenda tofauti, anawalipua hapa, sio wa kutoka kwenda kusemea pembeni. Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Amina.
Ilikuwa ni kazi ngumu kukaa hivi, lakini namshukuru Mungu tumekaa kwenye mstari.
Amina.
Tumezunguka sehemu nyingi sana, na mwaka huu lazima kieleweke.
Mtaenda Kigoma.
Amen. Ndio safari yetu ya kwanza imeshatoka madhabahuni, tutaanzia Kigoma.
Amina.
Tunatoa shukrani yetu na tunapanda mbegu mpya kwa ajili ya mwaka huu unaoanza, na tuna ratiba ya kushuti.
Amina.
Nadhani litafanikiwa baada ya muda mchache unaokuja.
Amina.
Nadhani tuliambiwa na mtu wa Mungu tutulie kwanza, tumalize ruti zile. Baada ya hapo tutaenda kuchukua utaratibu ili kusudi tuanze utaratibu wetu wa kushuti. Utaratibu wetu wa kushuti tumeshamaliza kurudia audio yote, tumebakiza swala la location na kuingia kushuti moja kwa moja. Nadhani tutaenda kwa mtu wa Mungu, tutapata utaratibu, na sasa tuna nafasi ya kuweza kutoa ndani ya kanisa. Bado tunahitaji waimbaji kama alivyotangaza pastor hapa wiki iliyopita. Tunahitaji watu ambao tutakaoongezea. Tunahitaji kama watu 10, nadhani wengi wameshaingia. Tunahitaji watu wazima. Nadhani tukiwa na watu wazima kuna kitu kinachoongezeka. Kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo nadhani karibuni sana, karibuni sana, nafasi ipo, tufanye kazi ya Mungu. Lengo ni kuokoa roho za watu waliopotea, na tutahakikisha kimeeleweka tunakoishia.
Amina.
Haijalishi tunakula nini, tunasafiri kwa usafiri gani, ila lazima tufikishe kitu ambacho tunacho tulichotoa madhabahuni. Na Mungu awabariki sana.
Amina.